Baada ya maswali mengi kutoka kwa wanahabari kuhusu kuwepo kwa seneta wa Marsabit katika EACC, EACC inafafanua kwamba ni kweli seneta wa Marsabit ambaye anaitwa Mohamed Chute yuko hapa, na hiyo ni kwa minajili ya kuandikisha taarifa kuhusu tuhuma za ufisadi ambazo zinachunguzwa. Kuna kesi mbili ambazo seneta huyu anahusishwa nazo, ambapo anahusishwa na mgongano wa maslahi, ile ni conflict of interest, pamoja na ubadhirifu wa pesa za umma, na hii ni kutokana na kampuni zake mbili ambazo anamiliki pamoja na mkewe. Kampuni hizi zimepewa tenda na county government ya Marsabit, na tenda hizo thamani yake ni milioni 365. Katika kesi ya pili kuna tenda nyingine ambayo alipewa na shirika la maji kuhusu kuchimbwa kwa bwawa ambalo linaitwa Badasa Dam kule Marsabit. Kiwango cha bilioni 2 kimetumika pale. Seneta huyu kupitia kampuni yake ambayo anamiliki pamoja na bibi yake wanasemekana kwamba licha ya kutotekeleza yale majukumu chini ya tenda hiyo, waliweza kupokea pesa hizi kutoka kwa shirika hili la maji, na ndio maana akaitwa leo ili aandikishe taarifa ili uchunguzi umalizwe. Baada ya uchunguzi kumalizika, hatua zile ambazo zinatakiwa kufuatwa kisheria ikiwemo kupeleka faili zile kwa mkurugenzi wa mashtaka, basi zitaweza kuchukuliwa. I will also want to clarify that after the investigation, if these allegations are confirmed to be true,